Rais mmoja nilisema Brazil, aliwaomba Brazil wampe kura 500, kura 500,000. Anasema nikishinda kwa rais wa Brazil hakuna kuningoa, hata Mungu ataningoa. Yule rais wa Brazil jina lake limepotea kidogo. Alifanikiwa kupata rais wa Brazil kwa kura nyingi zaidi, zaidi ya 500,000. Lakini siku ya kuapisha kesho alipigwa risasi leo. Alikufa. Aliyeteza meli ya Titanic sijui. Hiyo hiyo. Meli moja ilikuwa kubwa sana duniani. Akahojiwa na watu wa habari, hii meli yako inaweza kuzama? Akasema hata Mungu akiamua kuizamisha izame. Kilichotokea unajua. Wewe unajua. Wewe unajua. Mzee Billy Graham, Roho Mtakatifu alimtuma kwa brother mmoja Marekani pale, kama mhubiri habari za Yesu. Huyu jamaa akamkaribisha Billy Graham. Billy Graham akasema, jamaa anamsikia kwa makini sana. Akazani anamuelewa. Akamwambia umemaliza? Bill akasema nimemaliza ndio. Akasema Yesu wako simuhitaji. Ondoka naye. Yule jamaa kesho alikufa asubuhi yake. Askari wa Marekani mpaka leo hawajui kilichomuua. Umeelewa? Unaelewa? Mwanamuziki mmoja wa Jamaica aitumbuiza, afu akavuta sigara kama tatu. Ya nne akarusha hewani. Asalani, akasema Mungu hiyo ya kwako nawe uvute. Yule bwana alikufa kwa kansa ambayo duniani hawajawahi kuiona. Kansa ilimtafuna ovyo ovyo. Mama moja ana binti yake wanakwenda club. Rafiki zake wengi wale binti ni walevi. Akasema mwanangu naomba sana Mungu awatangulie. Binti akasema mama, tumejaa, labda huyu Mungu wako akae kwenye buti. Kufuru hiyo. Ile gari baada ya masaa matatu ikapata ajali. Trafiki wa Amerika hata aina ya gari hawakujua gari ni aina gani. Nyanga nyanga. Ikabidi warudi kwenye document za gari, gari gani ndio akajua kesi nini, lakini pale hujui gari gani. Mshangao, walipakia mayai tray moja. Yale mayai hata yai moja likuvunjika. Sasa hawa ambao wanakufuru hawa watapata kichaa, wataandika kuacha kazi NCCF, nafasi itatokea ili maombi ya mzee upako apate kutimia.